Wimbi la wakulima wa korosho wamegomea bei ya wanunuzi kwenye minada na suala hilo limeingia mkoani Lindi ambapo baadhi ya wakulima wa zao hilo katika wilaya ya Nachingwea, Liwale na Ruangwa kukataa kuuza korosho zao tani 277 kwa bei ya shilingi 2657 kwa kilo. Wamefanya hivyo katika mnada uliofanyika wilayani Nachingwea mkoani Lindi ambapo chama kikuu cha wakulima wa korosho wilaya ya Ruangwa, Nachingwea na Liwale Runali kimewataka wanachama wake kutafakari kwa kina uamuzi wao huo. John Kasembe alikuwepo mnadani.
Katika mnada huo, kampuni tano za ununuzi wa korosho hizo walifikisha maombi yao mbele ya wakulima na viongozi wa vyama na serikali, ndipo bei zikatangazwa kwa kila muombaji.
Kampuni ya kwanza ni Alpha Choice, nafikiri wakulima wote mmesikia, ambao anataka tani 277 na kilo 845 kwa shilingi 2657. Kampuni inayofuata ni HS Impex, anataka tani 277 kwa shilingi 2350.
Hali hiyo ya kutangazwa kwa bei hizo iliwapa nafasi wakulima kutoa maoni yao licha ya wachache wao kutaka kuuza korosho zao.
Hizi bei kwa kweli hazilipi. Wakulima wote wamechukua mikopo na hii mikopo inabidi irejesheke na kilimo hiki cha korosho. Je, tunafanyeje jamani?
Bei ingeweza kuwa inatosha, lakini sasa leo kama hata pesa yangu niliyoinvest katika kilimo hiki haileti tija, mwakani naweza nikakata tamaa.
Kwa hiyo tunachoomba kwamba mnada huu tunapingana nao, tunauacha, tunaendelea kukusanya korosho zetu tupate nyingi zaidi, tuingize nyingi zaidi. Bado vyama vingine havijaleta, waingie na wenyewe kwenye katalogi tayari, halafu tena tuangalie mnada mwingine. Lakini bei ya shilingi 2657 kwa kweli ni bei ndogo.
Mwaka jana ufuta tulikuja kuambiwa utauzwa baadaye kwa bei kubwa, lakini baadaye watu waliuza bei ya chini. Mbaazi vile vile tumezilima tukauza mpaka 150. Mimi ninaomba tuuze kwa 2657.
Mnauza amuuzi?
Kauli na maamuzi ya wakulima hao kukataa kuuza korosho zao kwa shilingi 2657 zilimuinua mwenyekiti wa chama kikuu cha wakulima Runali na kuwataka kutafakari maamuzi yao na mwishowe akafunga mkutano.
Leo tumeahirisha, lakini tunatakiwa tutumie akili nyingi sana.
Ni mnada wa kwanza wa soko la korosho kwa msimu wa mwaka 2018 2019 mkoani Lindi, lakini ni mnada wa tatu wa msimu wa korosho kwa msimu huu wa mwaka 2018 2019 hapa nchini. Kutoka katika mnada wa korosho wilayani Nachingwea katika chama kikuu cha Runali kinachojumuisha wakulima kutoka wilaya za Nachingwea, Ruangwa na Liwale. Mimi ni John Kasembe wa Azam News.